Basi neno fupi la tafakari ya siku ya leo, wanatajwa malaika Gabrieli, Rafaeli na Mikaeli. Ni kwa niaba tu ya wengine. Wanaitwa wakuu kwa sababu wamejitokeza katika hatua fulani muhimu na kubwa za wokovu. Mikaeli kwa kupambana na wale malaika wabaya. Gabrieli ametuma mara nyingi kuleta habari njema na kuleta uponyaji. Gabrieli manake Mungu ni mponyaji. Mikaeli manake Mungu. Gabrieli Mungu ni mponyaji. Mikaeli nani kama Mungu, ana uwezo kama Mungu? Na Rafaeli, Rafa ni dawa, ametumwa kupeleka msaada wa Mungu kwa watu ambao walikuwa wanahitaji uponyaji. Hii yote ni kutuonyesha kwamba tunapohitaji msaada wa Mungu, hawa ndio macho ya Mungu, ndio mikono ya Mungu, ndio masikio ya Mungu, ndio sauti ya Mungu. Tunamuona Mungu, hatumuoni kama tunavyomuona binadamu mwenzetu. Tunamuona kwa njia ya malaika wake akitenda mambo makuu, akitulinda, akitusindikiza. Wakati mwingine tunasema ni bahati yangu. Ukiwa na imani nzuri unaweza kutambua kwamba si bahati tu, kwa maana bahati ni kitu ambacho hakina maelezo. Maana yake ni kwamba kuna sauti ya Mungu, kuna mkono wa Mungu, kuna msaada wa Mungu mahali katika maisha yangu. Mungu amenionyesha kwamba alinituma malaika wake anifikisha hapa. Kuna watu wengine amewazuia wasipatwe na ajali. Sehemu nyingine amewakinga na hatari mbalimbali. Sehemu nyingine amewapelekea msaada. Sehemu nyingine wamepata labda kusaidiwa katika shida kubwa aliyokuwa nayo, kwa sababu kuna mtu ametokea, hujui ametokea wapi. Huyu ni malaika ametumwa na Mungu, lakini binadamu ambaye amechukua sura ya malaika. Sababu malaika naye haji akiwa na mabawa yake namna pa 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 pa, anatafuta tuko wapi? Atakuja kwa njia ya binadamu na matukio ya kila siku. Kwa hiyo tuwe makini kutambua maongozi na msaada wa Mungu maishani mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamkaribisha mwenzetu ambaye anabatizwa na msimamizi wake.